Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallim ala nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena katika kipindi chetu hiki tukiwa tunazungumzia tafsiri ya Al-Ushr al-Akhir katika kubainisha ahkam ambazo zilizokuja katika hiki kitabu. Tuko tunazungumzia nafasi ya mwanamke katika Uislamu na ahkam ambazo zinazomhusu mwanamke. Miongoni mwa hukumu hizo, ndugu zangu katika imani, almar'atu haqqun bihadhanati waladiha, mwanamke ndio mwenye haki ya kupewa ndio mwenye haki ya kumlea mtoto wake ikiwa atakuwa ni mdogo, maalam tutazawaj, kwa muda ambao hajaolewa na mwanaume mwingine. Mwanamke ikitokea kama wameachana, mwanaume na mwanamke wakaachana, alafu walikuwa na watoto wadogo au mtoto mdogo, kwa hiyo mwanamke ndio mwenye haki ya kulea yule mtoto mdogo kwa muda ambao yule mwanamke hajaolewa na mwanaume mwingine. Wa ala alwalid, na ni juu ya mwanaume yule ambaye aliyezaa naye yule mwanamke atoe matumizi ya kila siku kwa yule mtoto wake. Na hii hali, ndugu zangu katika imani, ina ufafanuzi kidogo. Hali ya kwanza ni ufafanuzi wa kwanza ni kwamba ikiwa yule mwanamke yuko nyumbani kwao na ana muda wa kuwalea wale watoto. Jambo la pili, ikiwa kama mwanamke anafanya kazi, ana shughuli zake, hana muda wa kulea wale watoto, mume anayo khiari ya kuwachukua au kuwatafutia mtu ambaye wa kuwalea na kutoa matumizi kama kawaida inavyotakiwa. Jambo lingine, la yustahabu, asema la yustahabu bad almar'ati bisalam. Haipendezi na sio sawa mwanamke kumwanzia salamu mwanaume. Yani mwanamke kuanza kumsalimia mwanamke kuanza kumsalimia mwanaume haipendezi na haitakiwi. Wa khasatan idha kanat shaba, na hasa binti anapokuwa ni binti, ni kijana, ni kigori, yani msichana ambaye pengine miaka 11, 12, 13 mpaka 20, 21, 25 mpaka kwenye 28 huko, ni binti huyo, hatakiwi kumwanza salamu mwanaume. Hiyo ndugu zangu katika imani inafungua mlango wa fitna. Kwa hiyo mtu awe makini, labda kama kutakuwa hakuna fitna yoyote. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanapoanza kutoa salamu kumsalimia mwanaume, mwanaume kichwa chake kinakwenda mbali kwamba da, huyu binti sasa naona kaanza kunisalimia, labda kutakuwa kuna kadha wa kadha wa kadha. Lakini kama kutakuwa kuna hali ya salama na hamna tatizo, hamna fitna, hapo itakuwa inajuzu. Jambo lingine, la yustahabu halqul ana wa natfu al-ibti wa qasu al-adhafir fi kulli jum'a. Jambo lingine ni kwamba yustahabu, inapendeza sana kunyoa nywele za kwenye kwapa, nywele za makwapani au nywele zinazoota sehemu za siri kama kwenye sehemu za kinena, sehemu za siri juu ya dhakar au juu ya farj, nywele sehemu zile inapendeza kuzinyoa kila siku ya Ijumaa. Na nywele za makwapani huwa zinanyofolewa, lakini pia kama itakuwa ni ugumu kunyofolewa unaweza ukazinyoa kwa mashine ndogo. Kwa hiyo inapendeza sana. Wayukrahu, na ni karaha, inachukiza kuziacha kwa muda wa siku 40, kuziacha kwa muda wa zaidi ya siku 40. Kwa hiyo zikiachwa zaidi ya siku 40 inakuwa ni karaha. Ama kama itakuwa ni sio zaidi ya siku 40, mtu anaweza akaziacha mpaka zikafika siku 40 akazinyoa. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, yahrumu an-nams wa huwa natfu sha'ri alwajhi, ni haramu kunyofoa nywele za usoni, ambazo nywele za usoni ni nyusi hizi au hizi kope, kuzinyofoa bila sababu yoyote. Wa minhu alhajibani liqauli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema laana Allahu namiswa walmutanamiswa, amelaaniwa yule ambaye mwenye kuchonga nyusi zake. Ama hizi kope hizi unaweza ukashika hivi, labda kama unawashwa sehemu ukashika ikatoka mbili tatu, hilo hazina neno. Lakini kuna wanawake ambao wanakusudia na wanaume pia wanakusudia kuchonga zile nyusi, kuziweka nini, sijui kufanyaje. Yote hiyo ni haramu, na wanaofanya mambo kama hayo ni katika wanawake waliolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Wapenzi watazamaji, katika vitu ambavyo ni muhimu katika kuzungumzia ahkamu ambazo zinaambatana na wanawake ni al-ihdad. Al-ihdad ni mwanamke Alihdad. Alihdad ni mwanamke kufiliwa na mume wake, mwanamke kufiwa na mume wake. Kwa hiyo katika kufiwa na mume wake mwanamke anakuwa na ana ihdad. Ihdad yani ni kujizuia kufanya mambo ambayo alikuwa anayafanya huyo mwanamke kabla hajafiwa, kama vile kujipamba, kuvaa nini na kujipaka mahina na vitu vingine. Hiyo ni ihdad. Wa yahrumu ala almar'ati hidadu fawqa 3 ayyam, na ni haram kwa mwanamke kukaa na huzuni ya kifo zaidi ya siku 3. Ala mayitin, kwa maiti yoyote, illa ala zaujin, isipokuwa kwa mume wake. Kama amefiliwa na mume wake atakaa eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke tu'minu billahi wal yawmil akhir, mwanamke ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, an tuhidda ala mayitin fawqa thalathati illa ala zawjiha, kukaa kuhuzunika na msiba au kukaa na msiba zaidi ya masiku 3 isipokuwa kama aliyekufa ni mume wake. Na kuna ahkamu ambazo zinaambatana na jambo hilo. Ikiwa kama mwanamke amefiliwa na mume wake, ikiwa mwanamke amefiwa na mume wake, mwanamke huyo anakaa eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Katika kipindi cha eda cha mwanamke huyo ambaye aliyefiwa na mume wake, basi kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye. Awalan, jambo la kwanza, tarku zina, mwanamke anatakiwa aache kujipamba, kujipara, asijipare chochote mwanamke kama huyo. Jambo la pili, tarku tiba mithlu zafarani, aache kujitia manukato kama vile kujipamba kwa zafarani na harufu zingine za udi na vitu vingine. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa asijifukize udi wala kutumia marashi yoyote katika hali ya kuhuzunika na msiba wa kufiwa na mume wake. Jambo la tatu, lubsi lhuliyi walau khatama, ni haramu kwa mwanamke kuvaa nguo yenye mapambo au kuvaa pete. Hata kama itakuwa pete, itakuwa hereni, basi mwanamke atakiwa asivae mapambo yoyote. Jambo lingine, lubsi, jambo la nne, lubsi thiyaban mulawan, mwanamke kuvaa nguo yenye rangi ambayo inayovutia kama vile nyekundu, kijani, ina haijuzu, yani haielezi kwamba yani haionyeshi kwamba huyu mwanamke kweli ana msiba. Jambo hilo halifai na halijuzu. Jambo lingine la tano, asema tazyinun bihinain au mikiaji, ni mwanamke kujipaka hina au kutumia makeup. Yote haya hayafai kwa mwanamke ambaye amefiliwa na mume wake. Jambo la saba, takhilu biaswadin au almutayyib, au jambo la saba ni mwanamke kuweka wanja wa macho, wanja wa nyusi, haijuzu, au chochote ambacho kinaleta uzuri. Kuna wengine anaweza kubandika kijihereni kwenye pua, hiyo haifai, na hakadha na vitu vingine. Na jambo lingine la saba katika vitu ambavyo havifai, katika vitu ambavyo vinajuzu, yajuzu qat'u al-adhafir, inajuzu kwa mwanamke ambaye amekaa eda ya kufiwa kukata kucha na kuzipunguza. Yajuzu natfu sha'ri walghusli, inajuzu kwa mwanamke kunyofoa nywele za kwapani au kuzinyoa, na nywele pia za sehemu za siri kuzinyoa. Lakini pia inajuzu kuoga tena kwa sabuni, sabuni yenye kunukia au sabuni yoyote itakayokuwa nyepesi kwa yule mwanamke kuipata, inajuzu kuitumia. Jambo lingine, la yajuzu lubsi thawbin muayyan, haijuzu mwanamke aliyekaa eda ya kufiwa kuvaa eti nguo maalumu, mithlu sawadi, kama vile nguo nyeusi, nguo ya nini, nguo yoyote tu mwanamke ambayo itakuwa ni nyepesi kwake atavaa. Lakini kuna baadhi ya maeneo mwanamke kifiwa anatafutiwa kabisa nguo maalumu, unakuta mwanamke jamii yote namjua kafiwa. Abadan, hiyo haitakiwi, bali mwanamke aliyefiwa anatakiwa avae nguo, lakini siwe ni nguo ambayo imetajwa hapo juu. Na jambo lingine katika mambo ambayo hayafai kwa mwanamke aliyekaa eda ni kutoka nyumbani kwake bila udhuru wowote. Anatakiwa akae sehemu ile ambayo alipopata taarifa ya kifo cha mume wake, akiwa hapo akae eda. Labda kama kutokuwa kuna uzito wa yeye kukaa pale, anaweza kasafiri, labda pengine mtu alikuwa safarini kafika sehemu tu akasikia mume wake amekufa, anaweza akarudi, lakini ataanza atakaa eda pale ambapo kapata taarifa ya mume wake, kama kutakuwa kuna wepesi ndani yake. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, hesabu ya eda inaanza siku ya kufa yule mume. Kwa hiyo akipata taarifa baada ya siku mbili tatu, ataulizia alikufa lini, kisha Ataendelea na eda yake kama kawaida. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa mwanamke kuyajua, yahrumu ala almar'a, ni haramu kwa mwanamke halqu sha'ri rasiha, mwanamke kunyoa nywele za kichwani mwake, ligharadhin, asema lighairi dharura, bila dharura yoyote. Yani mwanamke tu kajisikia kunyoa haflo, yani ni kupunguza zile nywele zikawa zinafanana na mwanaume, ikiwa hivyo ni haramu. Wayubahu taksiru, na inajuzu kuzipunguza kiasi ambacho hazitafanana na nywele za wanaume, bisharti adamu tashabuhi birrijali, kwa sharti asifanani na mwanaume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume amemlaani almutashabbihatu birrijali, wanawake wenye kujifananisha na wanaume, minan nisai, miongoni mwa wanawake. Vile vile wamelaaniwa wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo mwanamke ambaye aliyekaa eda kufiwa anatakiwa ayajue ni kwamba inajuzu kwa mwanamke kuongea na wanawake wenzake, kuongea na watoto wake. Inajuzu mwanamke kujishughulisha na mambo madogo madogo ya nyumbani, kupika, kufanya usafi, kufagia, kufua nguo. Inajuzu mwanamke kusafisha nyumba yake. Inajuzu kwa mwanamke kulala juu ya godoro, kujifunika shuka. Maana kuna baadhi ya mafundisho ya ajabu ajabu ambayo watu wamekuwa wakipewa ambayo hayakutajwa wala hayana misingi yoyote wala hayana dalili hata dhaifu hamna. Eti usioge na sabuni, ukilala angalia ukutani, sijui ukifanyie. Yote haya ndugu zangu katika imani hayana maana wala hayana msingi wowote. Hayo ni mambo ambayo ni muhimu kwa mwanamke wa Kiislamu kuyajua. Miongoni mwa ahkamu aidhan, yajibu ala almar'ati satru badaniha, ni wajibu kwa mwanamke kujistiri mwili wake mzima. Idha kharajat min dariha, asema anapotoka mwanamke kwenda katika mchanganyiko wa jamii ya wanaume na wanawake, hapo mwanamke anatakiwa kujistiri mwili wote. Kisha anasema min dariha bijilbabin, kwa kuvaa jilbab. Jilbab ni juba ambalo limestiri mwili wake mzima. Tatawafaru fihi shurutu tali, hiyo nguo iwe imetimiza masharti makuu yafuatayo. Yani hiyo nguo ambayo mwanamke anatoka nayo kwenda kwenye jamii, ima sokoni, ima msibani, ima sijui kwenye nini, ima kwenye, yani akitoka katika mazingira ambayo sio ya pale nyumbani kwake, akatoka nje, basi mwanamke huyo anapaswa kuvaa nguo yenye sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza kabisa, istiabu jamii albadan, iwe ni nguo ambayo imestiri mwili mzima, asionekane popote mwanamke wa Kiislamu. Jambo la pili, alla yakuna zinatun fi nafsiha, nguo hiyo isiwe ni ina mapambo yenyewe, ina mapambo yenyewe ya kuvutia kama hivi tunavyoona maguo ya sasa kama vile vitenge, madera, makanga, majora na vitu vingine. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni nguo za kuvalia nyumbani na wala sio nguo za kutokea. Sharti la tatu, an yakuna safiqan la yashif, iwe ni nguo nzito ambayo haionyeshi. Jambo la nne, an yakuna fadfadan ghaira dhayiq, iwe ni pana na isiwe ni yenye kubana. Kuna nguo ambazo mwanamke anavaa inaonyesha bodi lake lote, maumbo yake yote, kila kitu kinakuwa kiko nje nje. Nguo kama hiyo haifai kwa mwanamke kutoka nayo, na wanawake wote wanaolazimisha kutoka na nguo nyepesi au nguo inayobana wanapata madhambi tangu wanaondoka mpaka wanarudi. Sasa utajua mwenyewe utapata madhambi mangapi, wallahu musta'an. Jambo lingine katika masharti ya nguo ambayo mwanamke anapaswa kutoka nayo kama anatoka nje ya nyumba yake, an la yakuna mutayyaban, isiwe ni nguo ambayo imepakwa manukato au marashi au imefukizwa udi. Nguo hiyo isipakwe manukato wala marashi, perfume wala udi, isifanywe hivyo. Kisha jambo lingine, an la yushbiha libasa arrajuli, hiyo nguo isifanane na nguo ya mwanaume. Subhanallah, tunaona wanawake wanavyovaa masuruali, tena siku hizi suruali zimetiwa matiti siku hizi. Yaani mwanamke anasema hii suruali ni ya wanawake, hii suruali ni ya wanawake, hii shati ni ya wanawake. Wallahu musta'an. Yote haya ndugu zangu katika imani ni kampeni za magharibi ili kuwafanya mama zetu na dada zetu watembee uchi. Lini wewe mwanamke akavaa suruali? Lini mwanamke akavaa shati? Lini mwanamke akavaa kofia? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu ambavyo vimetengenezewa. Yote haya wanawake wanatafutwa ili kuharibiwa, na kweli wamefanikiwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba mwanamke anapovaa hijab, akavaa jilbab, akajistiri, anaonekana ni kituko, tena anakutukanwa matusi ya hatari kabisa. Hao ndio makahaba wenyewe wanajificha kwenye majuba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadangu, wewe nguo ikikushinda kuvaa, Vumilia tu, nyamaza, mwache yule ambaye ameweza kuvaa avae ajipatie thawabu, kwa sababu wewe hujui yaliyomo kwenye nafsi yake. Na kuna wengine ambao ni makahaba, wanavaa ma miniskirt, ma hips style, ma skin tight, wengine wanatembea uchi kabisa, wanyama, lakini huwezi kuropoka wala kuzungumza wala kuwasema vibaya. Lakini wale wanaovaa stara miongoni mwa wanawake wa Kiislamu, watu wa sunna walioikubali dini yao, wewe ndio unaanza kuwatukana na kuwavunjia heshima. Na utambue kwamba kila unachosema malaika wanaandika, na siku ya Kiyama sijui utawapa thawabu zipi au unaowasema vibaya. Wallahu musta'an. Kwa hiyo asijifukize. Na siku hizi imekuwa mtihani, weza kupanda gari akaingia mwanamke akafunika gari zima kwa perfume yake. Hii ni haramu na haifai kwa mwanamke, bali anatakiwa mwanamke avae nguo ambayo haivutii wala haina marashi. Kisha jambo la sita, alla yushbiha libasa rajuli, tumezungumza hiyo nguo isifanane na nguo ya mwanaume. Wa an la yushbiha libasa alkafirat, na mwanamke nguo anayovaa pia isifanane na nguo za makafiri. Nguo za makafiri zinajulikana Waislamu. Kila nguo ambayo isiyofanana na nguo za Kiislamu, nadhani kinyume chake jawabu utakuwa nalo, itakuwa ni nguo za kikafiri kafiri tu. Masuruali yote haya ni manguo ya kizungu kizungu, haya mabrauzi haya sijui manini, yote haya ni nguo za kizungu kizungu. Kwa hiyo wazungu wanazivaa wakati wa kutoka, wasiokuwa Waislamu wanazivaa wakati wa kutoka. Kwa hiyo wewe zivae ndani na mume wako, zivae ndani na familia yako, usizivae ndani, usizivae nje wakati wa kutoka, kwa sababu sheria imekuruhusu wewe mwanamke wa Kiislamu kuvaa vyovyote unavyoweza ukiwa nyumbani kwako, na taban hasa ukiwa na mume wako, kila utakachokifanya, nadhani tutazungumza hapa chini, utajua mwenyewe na uwezo wako. Kwa hiyo ni nguo ambazo hutakiwi kufanana na makafiri, kwa sababu pia kumekuja nususi zinazokataza mwana Muislamu kujifananisha na kafiri. Sharti la nane la mwisho, alla yakuna libasu shuhra, ilisiwe ni vazi la kutafuta umashuhuri. Maana kuna vazi ambalo mwanamke anavaa basi kila mtu lazima muangalie tu, isiwe vazi kama hilo. Asema lianna fitnata almar'ata yujibuha, asema yujibuha, kwa sababu hiyo vazi likivaliwa linasababisha fitna, na hili jambo ni makosa na halifai. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ahkamu ambazo ni zinatakiwa zifahamike na mwanamke azijue ni al-idda. Al-idda ni eda. Al-idda ni eda. Tumezungumza kuhusiana na mwanamke ambaye amekaa eda ya kufiwa, lakini huu ni mlango ambao unaozungumzia masala mazima ya eda. Taban hatutaeleza yote kuhusiana na eda, lakini tutajitahidi kulingana na muda na wakati kwenda haraka ili tuweze kufahamu vitu vingi zaidi. Na ambaye atakuwa anahitaji labda pengine kupata utulivu zaidi, anaweza kutafuta kitabu hiki cha Tafsir al-Ushr al-Akhir ili kuweza kusoma kwa urefu na kwa utulivu zaidi. Eda ni nini ndugu zangu katika imani? Eda ni muda ambao anaokaa mwanamke baada ya kupatwa na matukio ya aina tatu. Tukio la kwanza kufiwa na mume, tukio la pili kuachwa na mume talaka rejea, au kuachwa na mume talaka ya moja kwa moja. Hizi zote zinaitwa ni eda. Kwa hiyo matukio kama haya yanapotokea, mwanamke anatakiwa akae, na lengo la eda ni istibrau arrahim, ni kukitakasa kizazi, kuhakikisha kwamba yule bwana hakumpa mimba yule mke wake, kizazi chake kiko salama. Kisha muda huo ukiisha, mwanamke anaweza kaolewa na mwanaume yoyote baada ya kumalizika eda hiyo. Ndugu zangu katika imani, aina za eda. Eda ina aina nyingi sana, takriban kama aina nne. Eda ya kwanza ni eda ya mwanamke ambaye mwenye mimba. Ni mwanamke mwenye mimba akiachwa na mume wake, atakaa eda mpaka ajifungue. Kama itakuwa ni miezi 5, 6, 7, 8, 9, basi mwanamke akijifungua tu na eda yake inakuwa imeisha, atakuwa ana fursa sasa ya kuolewa na mwingine yoyote atakayekuwa anamhitaji. Hiyo ni eda. Au mwanamke anaweza kaachwa ana mimba labda pengine mwezi wa 9 au mwezi wa 8. Kwa hiyo mwanamke atakaa eda mwezi mmoja, atakishajifungua basi. Kwa hiyo muda wa eda ya mwanamke mwenye mimba ni mpaka atakapojifungua. Hiyo ni aina ya kwanza. Eda ya aina ya pili ni eda almutawaffa anha zawjuha, ni eda ya mwanamke ambaye amefiwa na mume wake. Kama tulizungumza katika mlango wa al-ihdad, ni kwamba mwanamke kama huyu aliyefiliwa na mume wake eda yake ni ndefu, anakaa miezi 4 na siku 10. Na katika vitu ambavyo vimeelezwa na sheria vikawekwa na sheria watu wafuate bila kujulikana hikima yake ni nini. Ni katika swala zima la eda ya mwanamke aliyefiwa. Subhanallah, yani jambo hili halijulikani kwamba kwa nini sheria imeweka miezi 4 na siku 10, na wakati eda ya mimba ni mpaka mtu mwanamke ajifungue, na eda isiyokuwa ya mimba ni miezi 3 au tahara 3. Ama eda ya kufiwa ni mwanamke anakaa eda miezi 4 na siku 10. Ala kuli hali, sisi kama Uislamu tunatakiwa tufuate kama alivyosema Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ni sam'an wa ta'a. Kwa hiyo sio kila sheria au hukumu ina sababu zake au hikima zake. Kuna zingine hazina, la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayezijua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamke apende asipende atakaa eda ya kufiwa kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Jambo lingine ni eda mutallaqa wa hiya tahid, eda ya mwanamke aliyepewa talaka ili hali anapata siku zake za hedhi. Mwanamke anayeachwa yuko katika aina kuu tatu. Aina ya kwanza anakuwa na hedhi, anatokwa na hedhi kama kawaida. Aina ya pili hatokwi na hedhi kwa sababu ya uzee, labda kaachwa hatoki tena hedhi labda miaka 45, miaka 50, 60, 70, 80, anaweza kaachwa akiwa analika kama hilo ambalo hana hedhi tena. Na mwanamke wa tatu katika wanawake wanaopewa talaka ni mwanamke ambaye anapewa talaka hajaanza kupata hedhi, bi maana ni mke mdogo, mtoto mdogo ambaye kaachwa. Mwanamke kama huyu eda yake ni vipi? Ama mwanamke ambaye aliachwa talaka, aliachwa kwa kupewa talaka na anapatwa na hedhi, alisema faidatuha thalathatu hiyadhun, eda yake atakaa eda tatu au tahara tatu, bimaana anaingia katika siku zake anatoka. Ya kwanza hiyo anaingia anatoka, ya pili anaingia anatoka, ya tatu anakuwa tayari amekuwa huru. Na kuna baadhi ya wanawake kwa mwezi wanaweza katoka mara mbili, kuna wengine kwa miezi miwili anatoka mara tatu. Kwa hiyo mwanamke anaweza kukaa eda siku miezi miwili, mwanamke anaweza kukaa eda mwezi na nusu, mwanamke anaweza kukaa eda miezi mitatu kulingana na period zake anapata vipi. Sehemu ya tatu ni mwanamke ambaye hana hedhi. Na huyu ambaye hana hedhi kama tulivyozungumza awali ni kwamba amegawanyika sehemu mbili. Ima hana hedhi kwa sababu ni mtoto mdogo, au hana hedhi ni mtu mzima wa miaka mingi. Na hii inaonyesha kwamba sheria yetu ya Uislamu inajuzisha mwanaume kumuoa mtoto mdogo ambaye hajabaligh, labda miaka 5, 6, 7, mtu anaweza kuoa miaka 3, 2, 4 anaweza kuoa. Lakini taratibu za kisheria zinasema kwamba mwanaume anapooa mke mdogo ambaye hajabaligh, inatakiwa mahakama ya kadhi iingilie ile ndoa, kwa sababu isije kwamba lengo ni kumdhuru yule mtoto mdogo, kwamba inawezekana yule bwana ambaye anayemuoa ni mtu ana miji pesa, ana pesa nyingi sana, lakini yule baba yule binti mdogo anataka ukaribu na yule jamaa mwenye pesa ili kuchuma zile pesa zake. Kwa hiyo ni ndoa ambayo ndani yake kuna mateso kwa yule mtoto mdogo. Kwa hiyo mahakama itaangalia maslahi katika hii ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndoa ya mtoto mdogo itasimamiwa na mzazi wake. Bimaana baada ya ndoa yule binti hatapelekwa kwa mume wake, atakaa nyumbani, atatunzwa na wazazi wake. Wakati huo yule mume anapeleka matumizi kwa mke wake ambaye ni mdogo mpaka atakapobaleghe yule binti. Baada ya kubaleghe yule binti sasa ndio baba yule binti anamkabidhi mke kwa nani? Kwa yule mume. Sivyo ambavyo wanavyojua watu wasiokuwa na elimu na watu wanavyozungumza tu na kuropoka maneno ambayo hayana msingi. Jamani, dini yetu imeweka taratibu na sheria ambazo zinalinda maslahi ya mwanadamu, sio sheria ambazo zinazovunja taratibu za kimaisha abadan. Kwa hiyo unapoozesha binti yako mdogo bado unayo nafasi, sio kwamba unaozesha afu unampeleka, unakaa naye wewe baba mpaka kipindi unapoona kwamba sasa binti yangu amewiva hivi, anaweza akakidhi haja anayoitaka mume. Sasa bwana, njoo uchukue mke wako au tunakuletea. Anakabidhiwa yule bwana. Na hivi ndivyo alivyooa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Aisha aliolewa akiwa na miaka 6, kisha Aisha kakaa kwa baba yake Abubakar Siddiq miaka 3, Alivyovunja ungo wa miaka 9, kwa ni msichana mkubwa tayari, maziwa yametoka, na hizi jinsia zingine za Kiarabu mashallah watoto wao wanakuwa haraka kulingana na mazingira na nini. Kwa hiyo ikawa kwamba amewiva Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akampeleka binti yake kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vitu ambavyo taratibu na sheria zimewekwa kwa ajili ya maslahi ya kibinadamu, lakini pia kuchunga nafasi ya mwanamke asiweze kuharibiwa. Angalieni jinsi gani watoto wa kike wadogo wanavyovunjwa bikira zao. Yaani lau kama mzazi angewalinda wale watoto mpaka wakaweza kuolewa, angepata thawabu nyingi, lakini pia atakuwa yeye siku ya kiyama na Mtume kahataini. Kwa hiyo fursa hizi tulizokuwa nazo tusije kuziharibu eti kwa sababu ya matatizo tu ya kidunia. Kuna baadhi ya vitu tunaweza tukavizuia na sheria yetu ya Uislamu imeweka mipaka. Kwa hiyo katika hawa wanawake ambao hawana hedhi ni wanawake wa aina mbili. Ima mmoja hana hedhi kwa sababu ya utu uzima au hana hedhi kwa sababu ya utoto. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza ndani ya Qur'ani kwa kusema wallai yaisna minal mahidh min nisaikum, wallai yaisna minal mahidh min nisaikum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam, hapa wallai lam yahidna, wallai lam yahidna. Katika hii aya imeeleza wanawake wawili watakaokaa eda kwa muda wa miezi mitatu. Mwenyezi Mungu akasema wallai, na wale wanawake ambao yaisna minal mahidhi, wameshakata tamaa ya kupata damu ya hedhi, hawapati hedhi tena kwa sababu ya utu uzima. Faiddatuhunna, eda ya wanawake hawa kama wataachwa, thalathatu ashhuri, watakaa miezi mitatu. Kisha Mungu akaongeza hapo chini kwamba uwezekano wa binti mdogo kuolewa upo pale aliposema wallai lam yahidhna, na wale ambao wameolewa lakini bado hawajapata hedhi. Hawa ambao hawajapata hedhi ni wale watoto wadogo wa kike ambao wameozeshwa na wazazi wao lakini bado wako katika mikono ya wazazi wao mpaka watakapobaligh. Hii ndugu zangu katika imani ndio sheria, ndio dini yetu. Huwezi kuijua sheria mpaka uisome, na ukijua sheria unakuwa na amani katika maisha yako. Hata unapoamua kufanya jambo unalifanya katika maslahi bora ambayo hayana madhara kwa binti wala hayana madhara kwa yule muoaji. Ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo hawa sasa wao watakaa eda yao kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo mtu mzima ambaye hana hedhi akiachwa na mume wake atakaa eda kwa muda wa miezi mitatu, na pia mtoto mdogo kama taachwa, manake ndoa inaweza ikafungwa baadaye wakaishiishi, yule kijana akasema mimi simtaki yule bana, mimi nataka nimwache, akamwacha. Kwa hiyo akishamwacha yule binti ataambiwa bana umeshaachwa. Kwa hiyo watakaa eda miezi mitatu. Miezi mitatu ikimalizika, binti bado anakuwa yuko free na anaweza kufanya jambo lolote. Na pia wakati huo huo, wakati anaolewa pengine hajui kitu, kwa hiyo anakuwa yuko chini ya uangalizi wa baba na chini ya uangalizi wa mama kwa kulinda misingi ya sheria. Na kama ni kusoma, binti huyo huyo anaweza kasoma kama kawaida, wala hamna tatizo. Na alhamdulillah kumekuwa na shule ambazo ni maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo akipelekwa mtoto wa kike kama mfano kama Tanga, shule za Arafa Girls ambazo ni wasichana watupu, shule za Africa Muslim Agency, shule za Modio, shule za Kilinjiko na shule zingine za Ubungo Islamic ambazo ni za wanawake watupu. Kwa mwanamke anaweza akasoma kama kawaida, na huku anaangaliwa na kufuatiliwa na wazazi wake na wazazi wa mume wake vizuri bila wasiwasi wote, na akatimiza ndoto zake za masomo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sheria ndani yake kuna uhai. Sheria ni maisha bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kutuletea ili tuwe na amani. Wapenzi watazamaji, tumesoma mengi, tumejifunza mengi, na nikualike tena katika kipindi kinachokuja. Tuishie hapa, tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.